Haya, tunaendelea. Mjadala umekuwa mkubwa baada ya serikali kutangaza nia yake ya kuanzisha mafunzo ya uchambuzi wa soka kwenye vyuo ambavyo hasa vinatoa mafunzo ya uandishi wa habari. Lakini pia tunafahamu kuna chuo cha Malya ambacho pia kinatoa mafunzo hayo ambacho pia mtaala wake unatarajiwa kuwa katika mlengo huo. Lakini kumekuwa na maoni tofauti ya wadau wa soka kuhusu jambo hili kwamba uchambuzi wa soka inapaswa kuwa ni jambo la kufundishwa darasani. Je, wachambuzi ambao tunawafahamu, wachambuzi mahiri, wachambuzi mashuhuri, wao walijifunza wapi uchambuzi wa soka ama ilikuwa vipi kwao? Lakini tunafahamu pia kwamba swala la uchambuzi wa soka sio swala la Tanzania peke yake, ni swala ambalo pia tunajifunza kwa mataifa mengine ambayo yameendelea kwenye ulimwengu wa soka kama vile Uingereza. Tunafahamu wachambuzi kama kina Rio Ferdinand na wengine ambao tumekuwa tukiwaona wakichambua soka. Wao walijifunza wapi uchambuzi wa soka, ama ni vitu gani ambavyo vinamfanya mtu awe mchambuzi bora wa mpira wa miguu ama mchambuzi bora wa michezo? Lakini swali lingine ni kwamba kwa nini serikali imeona wakati huu ije na jambo hilo? Kuna changamoto gani kwa wachambuzi waliopo? Tumewalika wachambuzi kadhaa, tunatarajia wengine watafika, lakini moja kati ya wachambuzi wa soka mahiri mashuhuri hapa nchini Tanzania ni Edo Kumwembe, mwandishi wa habari wa michezo wa muda mrefu ambaye tunaye hapa tayari katika studio zetu, lakini tunatarajia muda si mrefu tutakuwa na kaimu mkurugenzi wa Baraza la Maendeleo ya Michezo, naye pia amewahi kuwa mchambuzi, amechambua mpira wa miguu hapa Azam TV, lakini pia mchezaji wa zamani wa vilabu mbalimbali vya soka hapa nchini na timu ya taifa ya Tanzania, Ali Mayai Tembele. Lakini pia tumemwalika Ramadhani Mbwaduke, moja pia kati ya wachambuzi wa soka hapa nchini. Lakini kwa sasa studioni tayari tunaye Edo Kumwembe. Edo, karibu sana.
Bwana, asante.
Tunafurahi kuwa na wewe.
Asante sana.
Sema ni bahati iliyoje bwana. Pale ambapo
Imekuwa ni miaka mingi sana tangu nije hapa.
ndio.
Labda tu kwa haraka haraka niwaambie mimi ni mmoja kati ya waanzilishi wa Azam TV.
Oh.
Day one, yani ile na tunaenda live nilikuwepo hapa.
Ndio.
So baada ya muda miaka kadhaa ndio nikatoka kidogo ya,
Umeshift.
Kwa hiyo uko nyumbani, unajihisi uko nyumbani.
lakini niko nyumbani sana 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 sana, zaidi ya sana.
Lakini niona Edo amekuja piga bonge moja ya nne akasema
I'm very confident hapa. Hadi wakati hii studio inatengenezwa,
iko mbele kwa
Wewe upo kitabu.
ya nimeiona kuanzia inaanza kutengenezwa hadi mwisho, hadi tunaingia day one, ya moja kati ya studio bora zaidi hapa Afrika za TV.
Ndio.
Yeah.
Sawa.
Unajua ukiwa unamhoji mtangazaji anakuwa comfortable kuliko wewe.
Unaweza ukajikuta wewe unakuwa sasa unajiuliza namuuliza nini huyu bwana?
Sasa wewe unakuwa kama mhojiwa.
Lakini kaka usisifie sana maanake bosi wako huko anaku
Hapana, hii ni studio ya TV bora sana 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 sana.
Ndio.
Yeah. Fact zinabakia kwa fact. Yeah.
Sawa, Edo, swali kubwa ni kwamba kwa nini swala la uchambuzi wa soka lipelekwe darasani? Lakini kabla ya kujibu swali hilo, tunataka tufahamu wewe unasifika na una wafuasi wengi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia wafuatiliaji wa mpira wa miguu na wanakutambua kama sio tu mwandishi bora wa michezo na mwandishi mkongwe wa michezo, lakini kama moja kati ya wachambuzi ambao wanafuatiliwa na watu wengi. Kabla hatujajibu swali hili la kwamba kwa nini uchambuzi wa soka ufundishwe darasani, tunataka tujue wewe uliwezaje ama ilikuwaje ukawa mchambuzi wa soka?
Swali lako ni zuri. Unajua, kusema ukweli kwangu mimi iko nimesikia, lakini naona kama ni kitu kipya sana au hakijawekwa sawa. Kuwa mchambuzi wa soka, wa siasa, wa masuala ya kijamii, kwangu mimi cha kwanza ni knowledge ambayo umeaccumulate kwa interest zako wewe mwenyewe. Kwa sababu hakuna, kwangu mimi hakuna kitu kinachoitwa uchambuzi kwa maana ya kusomea. Unakusanya uzoefu mbalimbali, unakuwa na interest, unasoma sana vitu mbalimbali, baadaye unajiona ukipresent kwa watu kuanzia kijiweni unapokuwepo, wapi watu wanakusikiliza, watu wanaona unafahamu sana. Baadaye of course unaweza kupata platform mbalimbali ukiwa unaelezea uchambuzi wako wa jambo lolote, sio lazima sports tu, watu wanakuona una ufahamu ambao ni mpana. Inawezekana ukasomea ukawa umesoma labda masuala ya civics, masuala au ukawa mwanasiasa, lakini Lazima utaitwa kuchambua masuala fulani yanayohusu siasa. Unaweza ukawa daktari ukaenda kuchambua masuala ya afya. Of course kuna hizo base. Kuna kwenye sports mara nyingi tunazungumza kwamba wachezaji wa zamani, makocha wana nafasi kubwa sana.
Ndio.
Lakini kwenye nchi yetu unakuta kuna watu ambao wana hizo interest, wanajifunza, wanafuatilia mambo mengi tangu wakiwa wadogo, baadaye wanaweza hata kubeat former players wao kuwa wachambuzi wa ndani na nje ya uwanja. Kwa hiyo of course unakusanya knowledge nyingi sana kwanza wewe mwenyewe kwa interest zako, alafu baadaye watu wanakuona kama unaweza, unakaa kwenye platforms na hatimaye una.
Ndio.
Mimi nimependa kwa mfano sports, mpira nikiwa mdogo sana kwa kufuatilia, nimecheza, sijacheza katika stage za juu, lakini nimekuwa nikiufuatilia sana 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 mazingira yake ya ndani na nje ya uwanja hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kwangu mimi ni hobby, lakini nimeishi nacho kwa muda mrefu sana. Labda hivyo ndivyo ambavyo nimekuwa. Ukienda ukiongea watu wanakuambia bwana jamaa unajua. Bwana si unajua kuanzia maskani hadi wapi wapi. Ukikaa kwenye TV hivi day one tena uko live unaongea, una present vitu, watu bwana jamaa unajua. Bwana muiteni tena yule jamaa.
Ndio.
Ndio hivyo ambavyo Tanzania tunapata wachambuzi kwa namna
Wachambuzi.
Wachambuzi.
moja au nyingine.
Na ndivyo ilivyo kwa hata mataifa mengine yaliyoendelea kwenye ulimwengu wa soka.
Sasa kwanza nataka nijibu swali la msingi sana ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza, kwa nini Tanzania wachambuzi wengi sio former players?
Yeah.
Hilo swali nadhani watu wengi wamekutana nalo sana.
Kabisa. Kabisa.
Of course sitaki kusema labda ninawadhalilisha au ninawakejeli au nini wachezaji wetu wengi wa zamani, lakini wapo wachache sana ambao wana upeo au wana IQ ya kuzungumzia mpira. Kwa mfano nazungumzia kwenye sports, nazungumzia mpira. Sitaki kuzungumzia riadha huko kwa kina Ikangaa, sijui akina Philbert Bayi, kwenye ule mpira wenyewe.
Ndio. Ndio.
Mimi nimekaa nao tangu wakati ninaanza zamani kwenye vituo mbalimbali, lakini unashangaa hata wao wenyewe wanataka kunisikiliza mimi, au wao wenyewe wanakuambia da, leo umenifumbua sana macho. Kuwa mchezaji wa zamani hakuhalalishi wewe kuwa kocha, kuwa mchambuzi, kuwa kiongozi wa mpira, kuwa kiongozi wa club.
Ndio.
Nini kinakosekana? Mbona wenzetu wanaweza?
Wenzetu wanaweza, kwa sababu mimi naweza nikasema IQ zao ziko juu sana. Kuanzia hata kwenye, kwa mfano wakina Gary Neville na Phil Neville wamepatikana wapi? Wakina Rio Ferdinand wamepatikana kuanzia kwenye interview walizokuwa wanafanya tangu wakiwa wachezaji.
Ndio.
Hapa nyinyi wenzenu mtakuwa mashahidi. Mchezaji nahodha anaitwa mwishoni, mechi imeisha, anaulizwa kuhusu mechi, anasema kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu.
Majibu yanakuwa ni yale.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mechi salama. Mpira una matokeo matatu, kufungwa, sare, sijui au kushinda.
Ndio.
Leo tumefungwa na mwalimu atakuwa ameona makosa na sasa atajirekebisha. Inaishaga hapo tu.
Ndio.
Wakina Rio, wakina Gary Neville, wakina Jamie Carragher. Kwangu mimi kwa mfano Carragher na mwenzake Gary Neville hawakuwa wachezaji wazuri sana.
Ndio.
Of course, na hawakucheza kwenye level ile kubwa.
Ila yani hawakuwa kama wakina Ronaldo, wakina nani, wakina nani, hawakuwa wakina Messi. Lakini alikuwa akideliver interview yake. Maana alikuwa captain, Carragher alikuwa captain wa Liverpool kuna wakati, Gary Neville hivyo hivyo. Akizungumza unasikia ule upeo wake. Na pale ndio watu wa Sky Sport wakasema huyu jamaa huyu akimaliza mpira anaweza kuja kuwa pundit, ila IQ yake.
Ana kitu.
Lakini kuna wachezaji wengi sana mahiri kuliko wao. Walikuwa wakizungumza hivi, hakuna cha maana wanachoongea. Na ndio maana kuna wachezaji wengi wazuri wa zamani hawajaweza kuwa mapundit, hawajaweza wala hawajaweza kuwa makocha kwa sababu walitofautiana.
Mapanditsa wachambuzi.
Yaani unaweza ukawa bora sana uwanjani lakini usiwe bora kwenye, kwa sababu hiyo ni fani nyingine. Yaani ni fani nyingine, haina relationship kubwa sana. Inabidi uwe tena mtu tofauti kwenye fani nyingine.
Kwenye fani. Lakini Edo, ukijaribu kuangalia mpaka wanasema hakuna kinachokuja bila sababu. Mpaka mamlaka zinakuja, zinaangalia, zinaona kuna haja ya kufanyia kitu hiki. Pengine wameona labda kuna shida. Wewe kwa upeo wako nadhani uchambuzi Tanzania wa soka, gap ama nafasi ama uwazi uko sehemu gani ambapo pengine unawafanya au kuwafikirisha watu kuona kuna haja ya kuwarudisha darasani?
Unajua tatizo kubwa ambalo limekuja nadhani ni social media.
Ndio.
Social media imesababisha kila mtu awe mchambuzi. Sasa kuna watu wanapotosha, kuna watu wanazungumza vitu ambavyo sivyo. Umeelewa? Lakini kwangu mimi kitu ambacho kwanza namuunga mkono naibu waziri kwa hiko alichokisema. Vitu ambavyo vya msingi vinatakiwa kwa hao watu ambao labda ni wanapenda kuchambua au nini.
Hata ukienda kuwafundisha huwezi kuwafundisha knowledge. Sijui kama unaelewa.
Ndio.
Knowledge ni kitu ambacho wewe unacho. Sasa ambacho unapaswa kufundishwa wengi wao ni misingi ile ile kama ya journalism.
Mm. Ya uandishi.
Kwa sababu siwezi kukufundisha wewe kujua namna mchezaji anavyochelewesha muda.
Mm.
Inabidi wewe mwenyewe, sio knowledge unayo.
Eh.
Umeelewa?
Mm.
Kitu ambacho watu wengi wana lack ni misingi ile ambayo wakienda kufundishwa hata uko mali ya wapi, itarudi pale pale tu. Ni kama vile journalism. Usiwe bias, usishauti ovyo, sijui wakati una nani unafanya argument,
Mm.
Objective.
ubehave, uwe hivi, uwe na data.
Mm.
Lakini kuna kitu mimi siwezi wewe kukufundisha, nadhani unanielewa vizuri sana.
Yeah.
Na ndio maana hata kwenye uchambuzi wa siasa wa wapi, hakuna mtu anasomea uchambuzi wa siasa.
Ndio.
Hakuna, isipokuwa wewe kuna vitu unaweza ukanielezea hata vya kijiografia. Kwa bwana hebu tuchambulie hapa, lakini ni wapi umewahi kukiona chuo hiko?
Mm. Mm.
Isipokuwa sasa kuna kitu kingine ambacho nataka nieleze. Kwenye hizi timu, hata ukienda kwenye mitandao, kwenye hizi timu zetu kuna watu wanasomea analysis kwa ajili ya opponent, video analysis, tactical analysis, na hivyo vyuo vipo, lakini wale ni watu ambao wapo pamoja na benchi la
Mm. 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 Fulani. Ufundi.
Ufundi.
ufundi. Sasa kuna hii imekuja imesiganisha na wachambuzi kama sisi wa kwenye redio na TV.
Mm.
Sisi ni tofauti na wale.
No, okay. Mm.
Siwahi kusikia timu ina mtu wa labda video analyst
Yeah, match analyst, yes.
Yeah.
ile wanasomea, lakini kwenye redio na TV kusema ukweli ukuti yetu kuna chuo fulani kwa ajili ya kwenda hizo ni knowledge tu ambazo mtu unakuwa nazo
Mm. Mm. Kwa hiyo unakuwa nazo. Na Edo, pengine hapo uliweke sawa hili. Najua umekaa kwenye uandishi kwa muda mrefu. Unajua hata wakati mimi mjadala huu umeanza, ilibidi nirudi kwenye makabrasha kwenda kusoma. Amezungumza vyema Edo kwamba kuna match analyst wa kawaida,
kwa kawaida.
Yeah.
kuna huyo pundits, lakini pia kuna hosts. Watu wanachanganya hivi vitu vitatu.
Wanachanganya
Yaani kuna mtu host wa michezo anaitwa mchambuzi, kuna huyo match analyst wa timu za kawaida anaitwa mchambuzi, na kuna huyo pundit anaitwa mchambuzi. Tofauti za hawa watu watatu pengine kwa faida ya mtazamaji.
Yeah. Of course pandit anakaa nje kama hivi. Yule wa timu yeye kazi yake anaweza kuambiwa next week tutacheza na Barcelona, anachukua mikanda yote ya Barcelona, anaanza kuifanyia kazi. Kwa anasema fullback wao ana weakness hii, anamwambia kocha mkuu.
Yeah.
Kocha mkuu kwa hiyo anaandaa timu, na ndio maana utakuta jopo la kina Pep Guardiola, Arteta, Klopp, nyuma kuna watu kama 15.
Anatumia.
Yeah.
Yaani kuna watu wana kazi mbali mbali, lakini vile vile miongoni mwao ni hao watu ambao kabisa wanaenda kusomea tactical analysis na vitu fulani ambavyo sio lazima hapa Mbwaduke awe navyo.
Yeah.
Mm.
Yaani hivyo sio kwa sababu Mbwaduke yeye yuko huku kama pandit tu wa kawaida.
Mm.
Hivyo vya ndani vya deep, hao jamaa weakness zao iko wapi, sijui foul wanashindwa kuruka hivi hivi hivi. Yaani hivyo sio lazima Mbwaduke awe navyo. Hivyo viko ndani ya timu wale video analyst na watu wengine. Ana ambavyo hata ukigugo vyuo vyao vipo.
Mm.
Lakini ukiniambia Gary Neville amesomea wapi, Carragher amesomea wapi, wala hawajasomea hivyo vitu.
Yes.
Isipokuwa wanajinoa kwa vitu mbalimbali, kwa sababu mchambuzi yuko mbali sana na mtangazaji.
Yeah.
Na ndicho kitu ambacho watu wanalaki. Mtu yuko bias sana. Anaweza kuelezea mechi ya Yanga akawa anaelezea Yanga tu bila kuelezea opponent.
Mm.
Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo hivyo ndivyo vitu ambavyo wanapaswa kwenda kunolewa. Lakini kuna wakati unaweza ukawa na hivyo vitu alafu hauna knowledge. Sijui umeelewa vizuri kwamba una ethics, una kila kitu, lakini wewe knowledge yako ni ndogo.
Oh.
Na ndio maana mimi nilikuwa nasisitiza ile tamko lilipotoka, kitu cha msingi zaidi kinapaswa kwa mchambuzi ni kuwa na knowledge kwanza, alafu kunolewa kwenye baadhi ya areas ambazo hata nyie nadhani kama mlivyopita mmenolewa vile vile.
Mambo mengine. Lakini hilo hapo hapo ambapo umezungumza kwamba mtu akiwa na knowledge atafute tu hivyo vitu vingine, zile basics. Mjadala mkubwa pia kutoka kwa wachambuzi baadhi, na ukiwauliza baadhi ya watu kwamba bana, mjadala ni huu, vipi nyinyi mnasemaje wachambuzi? Wanakwambia shida ni kwamba Tanzania mtu anapimwa level yake ya uchambuzi kwa namna anavyozichambua timu tatu au mbili kubwa. Ni kweli kwamba namna utakavyozichambua hizi timu ndicho kinachopima ubora wako wewe kama mchambuzi na si uwezo wako? Ni kweli?
Hapana, sio kweli, kwa sababu inaweza ikachezwa pambano kati ya Singida na Namungo na ukawa bora tu kama unajua. Kuna vitu vingi, kuna makosa ya referee, kuna makosa ya defenders, kuna areas nyingi ambazo haijalishi unaijua Yanga au unaijua Simba. Hata ukikaa hivi mtaani unajua hawa jamaa maeneo haya wanazingua, hawa jamaa pumzi imekata. Hizo ndio nasema ni knowledge za kawaida kabisa ambazo mchambuzi unapaswa kuwa nazo na kuzifahamu.
Kuwa nazo.
Haiwezekani sema tatizo letu kubwa sisi media zetu zote kusema kweli, kutokana na nchi imegawanyika pande mbili, Simba Yanga, alafu sasa hivi labda Azam yupo.
Mm.
Watu wengi sana wanapenda kusikia habari za hizo Hizo timu.
Na hoja za wachambuzi ni kwamba kuna baadhi ya mashabiki hawapendi kuona, yani kuna baadhi ya mashabiki ni kama tunasema hawana uvumilivu, yani anachotaka kukisikia yeye ni kizuri kuhusu timu yake.
Exactly.
Kwa hiyo ukisema kibaya unaonekana mchambuzi wa hovyo. Baadhi ya wachambuzi wanatoa hizo hoja.
Ya, inaonekana hivyo, lakini kitu kingine ambacho nadhani hadi serikali imekuja kuingilia kati, sijui issue imekuja kuzungumzwa bungeni. Mimi sioni, pamoja na yote hayo yanaendelea, sioni, of course ni industry ambayo hata sisi tumeasisi, sioni kama wana impact kubwa sana kuliko maendeleo yenyewe ya mchezo nchini. Wachambuzi, sijui kama naelewa vizuri eh?
Kama nakuelewa.
Kuna areas nyingi sana, viwanja vyetu vina matatizo, soka la vijana, kuna vitu vingi sana, ila kwa sababu ya mitandao siku hizi issue ya uchambuzi kama inazungumzwa sana, alafu imekuwa wengi kwa sababu media zimekuwa nyingi, lakini ukiniambia mpira wetu labda umekwama wapi, wala tatizo haliwezi kuwa wachambuzi.
Academy nyingi.
Sijui kama naelewa vizuri eh?
Yes.
Ni kitu ambacho mimi napenda, niko very proud kwamba wachambuzi wako wengi na wanafanya vizuri au kuna wanaofanya vibaya, lakini tuna matatizo ya msingi katika nchi yetu kwenye sports kuliko issue ya wachambuzi, if I'm being honest. Lakini sasa kwa sababu watu tushazoea sana simu criticism, hayo mambo unasema, ukimkosoa Azizi kitu kidogo nchi inakujia, ukimkosoa Chama, ukisema, yani hii inaonekana ni issue kubwa, lakini tuna matatizo ya msingi katika sports kuliko
Sawa. Edo tutaangalia hayo matatizo unayosema, lakini kuna jambo moja ambalo wachambuzi mnalaumiwa kwalo kwamba wengi wamekuwa machawa, tumia neno machawa kwa maana ya kwamba wanasifia sana, yaani wao ana vigogo wake kadhaa labda wa klabu fulani fulani au wana nafasi fulani fulani kwenye soka, ana interest nao labda kimaslahi au namna fulani, amekuwa yeye kazi yake ni kuwasifia mpaka yani inaonekana wazi kabisa sasa huyu
Ambao pengine ana interest nao.
Sasa na ndio maana nimesemaje, linapokuja suala la wachambuzi kwenda kusoma au nini, si nimetoka kusema misingi ni hiyo hiyo ya journalism, unaambiwa usiwe bias, balance stories.
Yeah.
Kwa hiyo hata hao wameathirika na hilo suala la kutopata msasa ule wa elimu ya namna gani ya kupresent vitu. Ndio maana nasema uchambuzi hauko mbali na hata utangazaji. Kwa mfano hata utangazaji, kuna mtangazaji anazungumza, anaongea, labda tuseme, unajua kabisa huyu Chadema, huyu CCM huyu.
Yeah.
Sijui umeelewa vizuri eh?
Kabisa.
Kuna mwandishi na anaposhabikia story unajua kabisa huyu hata kama sio mchambuzi, huyu Simba huyu. Mbona hii habari leo ushindi wa Simba, yani jinsi alivyotabasamu tu alivyopokea.
Ameikomalia sana.
Kwa hiyo hivyo vitu hata kwa wachambuzi wenyewe wana timu zao, lakini katika
Hivi Edo, watu huwa wanasema wewe uko wapi? Yaani umewahi kusikia labda watu wanakusema wewe uko upande gani?
mimi nasema niko upande ambao timu inakuwa inapata mafanikio. Unajua kwa sababu gani? Mpira wetu nitawaelewesha. Kwa mfano Simba alitamba hapa miaka 4 au 5 iliyopita. Mimi nilikuwa nasifia Simba hadharani kwa sana, na ndio fact. Ndio fact, Simba kina Chama wanapigwa hapa Al Ahly kina. Kwa hiyo Yanga wote wanasema huyo Simba.
Bisongo.
Sasa hivi Yanga wana good moment. Utaitwa Yanga. Sijui kama umeelewa. Baadaye hapa Yanga iko wanachokifanya sio kipya, kitaondoka. Watarudi Simba. Watakuwa tena kwenye piki. Utaitwa Simba. Kwa hiyo inatokana tu na moment ndio ambayo watu wanakusema wewe ni shabiki wa timu fulani, kwa sababu ukisifia vizuri sana watu hawataki, wanataka uwe bias. Ndio mashabiki wetu, ndio maana wanawaharibu wachambuzi. Wanataka uwe bias.
Au wanataka ung'ate na kupuliza.
Na shida ni kwamba hapo ukizungumza na baadhi ya wachambuzi hapo ndo ina shida inakuja.
Au ung'ate na kupuliza.
Kuna mchambuzi anakuambia kuna wakati unaweza ukasema fact kuhusu timu fulani, lakini namna ambavyo watu wanakuattack inabidi sasa uact kama una balance hivi, upindishe uhalisia uanze
Una balance na cha na watu hiyo hawataki yaani kila mtu, na sasa hivi kwa sababu watu wanashindana sana kwenye mitandao, watakata hiyo clip yako na kwenda kuipeleka sehemu.
kupost.
Unamwona huyu, unamwona huyu anasifia sana Yanga, unamwona huyu anasifia sana Simba. Kwa hiyo iko nacho vijana wanakuwa wanajikuta wanayumba, wana struggle kwa sababu ya ushabiki ambao wanaondoa watu katika reli.
Una struggle kubalance. Kwani Edo, hiki kitu mpaka kinaendelea ama kinakuwa hivi, hakuna namna pengine wachambuzi wakawa wanafanya vitu katika namna ambayo inapunguza hizi changamoto, au kwa sababu sisi ni binadamu haziwezi kuisha?
Kitu ambacho hata bado watu wanafanya na unakuta watu wanapinga. Kwa mfano Mbwaduke anaweka sana takwimu
Takwimu.
Yeah.
na numbers are numbers, sio opinion.
Yeah.
Yes.
Umeelewa? Lakini hata bado yeye ataambiwa kuna timu anashabikia wakati ameweka numbers. Kwangu mimi ukiniuliza, na mimi nitapenda hata niongee na wachambuzi, nitawaambia wakati mwingine ili ueleweke, beba numbers. Beba numbers ziweke, na bado hata hizo namba kama zina mfeva Shomari Kapombe, utakuja kuambiwa wewe ni Simba.
Na umeweka hapa numbers hivi pap.
Umeweka data kama bana huyu mtu labda clearance za nini hizi hapa.
Yao kaja na assist nyingi kuliko Shomari, labda na dribbling nini nini. Kwa hiyo siku zote mtu kama amekaa akiamini kwamba Shomari ni bora kuliko Yao, Mbwaduke akija akisema Yao ni bora kuliko Shomari with the numbers, bado anaingia kwamba sijui umeelewa vizuri. Ndio maana kujibu swali lako umesema kitu kizuri sana, unafanyaje kuepuka hizi? Jibu lake ni takwimu, numbers, lakini bado watu watazibishia.
Kwa kifupi, hii hoja ya wachambuzi viwango vyao kuhojiwa sana haiwezi kuisha.
Wengine wanakosea kweli. Wengine wanakosea kweli. Wengine unaona kabisa huyu yuko bias, mwingine hajui haswa kitu anachokizungumza, aelewe kanuni labda ya nani offside. Hivyo vitu vina yani wengine ndio inabidi wajinoe sana kwenye ufahamu, kwa sababu ukiwa mchambuzi unabidi ubebe kila kitu, knowledge kidogo ya urefari, wewe unafahamu kwa nini amechukua decision fulani au pale amefanya hivi, kwa nini pale hajampa huyu jamaa second yellow, kwa nini hivi. Kwa hiyo unakuwa kwa refa, unakuwa kwa makocha anafikiria nini, substitution na vitu vingi sana inabidi uone. Sasa mwingine yuko very shallow. Yaani mwingine anakaa anaitwa sehemu akaongelee mpira, lakini unaona kabisa yuko very shallow. Lakini sasa hivyo vitu vingine nataka nieleweshe former players. Mimi nampenda Amri Kiemba, Ali Mayai, Jemedari. Wana knowledge ya hivyo vitu, sio kwa sababu wamecheza. Sijui kama naelewa vizuri. Sasa unakuta hapa mimi nikiangalia Azam kwenye mechi, unakuta watu hawana, sio former footballers, lakini wanaongea vizuri kweli kweli. Na unaweza kumuita mchezaji wa zamani hata hajui kanuni ya offside iko vipi. Sasa kuna watu wamecapitalize hiyo kwamba okay, sijacheza kiwango cha juu lakini nina ufahamu mkubwa. Mimi ninachoomba former players, hata ukisikia mchezaji wa zamani wa Bayern ndio bosi wa klabu hiyo, ameenda amesoma kwenye nani administration.
Yes.
Umeelewa eh? Ukimsikia labda yani kuna ana ile knowledge, ana vitu vingi. Ukisikia coach, mchezaji wa zamani ni coach. Ndio maana kuna wanaofeli na wanaofaulu. Maradona alikuwa mchezaji mzuri sana, hakuwa coach.
Kwa kocha
Ulikuwa ukisikiliza opinion za Pele unaona kabisa huyu hana ufahamu na mpira. Ila uwanjani alikuwa Sasa nachoomba former players wengi sana wakajiendeleze kwenye vitu mbalimbali.
mzuri. Kujiendeleza huko sio sasa serikali inakuja na mipango kwamba bana
Ingia darasani kidogo, mpewe sasa hizo basics unazosema.
watu waingie darasani kidogo wapige msasa.
Sasa darasani upewi knowledge. Sijui kama unaelewa vizuri eh? Yaani wewe mwenyewe darasani utapewa vitu ambavyo nimetoka kuvisema hapa.
Nakuelewa. Lakini darasani ni njia rahisi zaidi ya wewe kupata hiyo knowledge.
Ndio maana nasema kwanza pata knowledge, pili nenda darasani. Hebu kwa mfano ndo nataka nikuulize swali. Unadhani utapewa knowledge gani uwanjani ya kumtambua mchezaji ambaye anashindwa kufanya offside trick? Kwa sababu hapo utakuwa unafundishwa tena mpira.
Kwa kufuatilia sasa.
Badala ya kufundishwa vitu fulani fulani hivyo inabidi ufuatilie wewe mwenyewe. Wewe pale unaambiwa tu kwa mfano bwana studio inabidi ufike nusu saa kabla, ujiandae, labda ni mechi iliyopita kulikuwa kuna hiki kuna hiki. Kwa sababu katika swala lote la uchambuzi wote, unajua unaulizwa swali papo kwa papo. Kwa mfano kama mimi mnavyoniuliza hivi, mimi sikujua mtaniuliza, lakini sina wajibu, ni kutokana na ile knowledge.
Tuuliza nini?
Sasa darasani hauwezi ukafundishwa bwana Van Dijk amekuwa na miscommunication na Beka, nenda kaongea hivyo. Wewe mwenyewe ndio unajua uone ile miscommunication ya Alisson Becker na VVD.
Sasa unapewa ile misingi kwa jinsi ya kuona sasa. Unapewa darasani misingi jinsi ya kuona kwamba ili ujue kwamba hapa wachezaji hawa wanakuwa na miscommunication.
Sasa hapo utakuwa unafundishwa mpira. Yaani hapo utakuwa unafundishwa
Kwa maana nyingine kwamba hivi vyuo vinaenda kufundisha mpira, sio?
maana hapo sasa utakuwa ni kama vile mtu ulikuwa ufuatilii kabisa mpira, sasa unaenda kufundishwa mpira ni nini?
Ni kama academy fulani hivi.
Hapana, inabidi ujue. Na ndio maana tunasema kuna slight advantage kwa wachezaji wa zamani. Wana advantage hiyo kwa sababu wamecheza, wanajua nini maana miscommunication nini, lakini bado wanapata, ndio maana hawapatikani wengi na vijana wengi wanakuja. Hivi wewe kwa mfano kungekuwa hao wanaongea wanaochambua hapa Azam TV ni watu wa ovyo, si mngejua na mngepata malalamiko? Mnapata malalamiko makubwa because they do homework, na hiyo kitu hawajaanzia walipokuja hapa, muda mrefu sana wanafuatilia mpira hata kabla hawajajua kwamba watakuja kuwa wachambuzi.
Lakini Edo, ukijaribu kuangalia, nilikuwa najaribu kufuatilia baadhi ya nchi, kwa mfano Marekani na zingine, hawezi kuwa mwandishi ama pengine mtangazaji wa kawaida wa haya mambo, tukiacha mpira sasa, politics, sijui mwandishi wa afya, mwandishi wa masuala ya sheria, hauwezi kuwa huko kama haujaanza kwanza kuwa na degree bachelor hiyo before, kabla, baadaye ndio ukaja ukaanza sasa.
Labda mambo ya siasa au mambo ya sheria au afya. Labda ya masuala ya afya ndio unakuwa mwandishi.
Yani kwa mfano Nataka uwe mwandishi wa masuala ya uchumi, si ndio? Unakuwa na bachelor yako ya uchumi, baada ya hapo ndo unakuja sasa unasoma uandishi.
Angalau uwe na bachelor ya uchumi.
Wenyewe wamekuwa wakifanya hivyo, na ukijaribu kuangalia ubora wa kazi zile ambazo wanafanya na wale wanayofanya, umekuwa mkubwa sana. Sasa ukija kwa mfano kwa baadhi ya vitu ambavyo mmekuwa mkichambua, kwa kiasi kikubwa ukifuatilia mbali na kwa mfano sisi hapa Azam TV mara nyingi tuna deal na hizi live games hivyo, lakini uchambuzi wa mpira unaenda mbali zaidi mpaka kwenye politics zenyewe za mpira ambazo ukijaribu kuangalia basics zake zinafundishwa kwenye baadhi ya kozi kwenye vyuo vikuu. Kwa mfano physical education, ni kozi inayotolewa nadhani chuo kikuu cha Dar es Salaam, P sio good luck.
Yes, na vyuo vingine yes, yes.
Yes. Wanatoa hizi kozi na wanafundisha basics za mpira na michezo yote inafundishwa, si mpira wa miguu peke yake. Huoni kama kuna haja pengine ama serikali ina hoja kwenye hichi ambacho inakizungumza, walau watu wakawa hata na hizi bachelor za physical education, kama sio bachelor hata diploma?
Unajua sasa inapokuja suala la uchambuzi, kuna kitu watu wanakosea. Mi napenda wakati mechi inaendelea, wale Waingereza unajua wanachofanya mara nyingi, anapigiwa simu mwamuzi pale pale Dermot Gallagher atoe maoni kuhusu kitu fulani au issue fulani. Sisi wachambuzi wetu wanapenda vile vile wanachokosea kuconfirm baadhi ya vitu. Ile injury au yule nje wiki mbili, mchambuzi hawezi kujua hiyo ni issue ya daktari. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo kwa nini unaenda unaviconfirm wakati wewe sio area yako. Of course huwezi kuwa mchambuzi eti ukasomea physical education, ukasomea refereeing, ukasomea ukocha, ukasomea kila kitu ili uweze kuwa mchambuzi. Kuna maeneo unaacha mtu mwenye ufahamu anaweza akapigiwa simu aelezee, au ukasubiri mpira umeisha kwa bwana Bukayo Saka atakuwa nje kwa wiki mbili. Hiyo ni taarifa ya daktari, sio taarifa ya mchambuzi. Sijui umeelewa vizuri eh?
Okay.
Kuna area uweze ukasomea kila kitu ili uwe mchambuzi. Haiwezekani.
Lakini kuna maeneo kwa mfano ukijaribu kuangalia kwa mfano, sisi tumejikita zaidi kwenye kuzungumzia mpira wa miguu, lakini ukijaribu kuangalia uchambuzi wa hii michezo, kwa mfano mzuri, hiyo kitu ya physical education, ukiingia mle utakuta kuna wakati wana train kujifunza boxing, mpira wa pete, basket. Nadhani pengine hii ina uwezo wa kumfanya mchambuzi awe na vitu vingi zaidi kuliko hii ambayo tunaizungumza sasa, kwamba mtu anajua football peke yake na ni mchambuzi.
Sasa unajua hapa nimezungumzia zaidi mpira kwa sababu mpira wa miguu kwa sababu ni eneo langu.
Yeah.
Lakini kwa wenzetu hakuna mchambuzi anaweza kuchambua vitu vitatu. Anachambua basket, anachambua football, anachambua nini?
Okay.
Watu wana specialization.
Specialize kwenye
Mtu wa riadha atachambua riadha, mtu wa soka atachambua soka, mtu wa baseball atachambua baseball. Yaani utakuwa genius ese. Yaani unaielezea nani Formula 1 kama unavyoelezea football, kama unavyoelezea basket. Hapana, wenzetu wana specialization.
Yes.
Tena kabisa na wana channel yao tofauti, wanadili na mambo yao. Bwana hapo basket. Sasa unashangaa mimi kweli nakuja kuzungumzia basket. Like serious.
Najaribu kulitazama katika mlengo ambao umelizungumza kutokana na uzoefu. Pengine sasa utuambie hii kitu kama ikija ama sasa huu mfumo ukija, wachambuzi tukatakiwa tuende kusoma si na nini na mambo mengine kama hayo, kuna namna itaongeza ama itapush hii career ama pengine burudani kwa wote?
Of course mimi kwa sababu nimekuwa mtu wa habari kwa miaka mingi, kitu ambacho
Lakini Edo, kabla hujaendelea wakati tunajibu hilo swali, hebu tumkaribishe Mbwaduke bwana. Maana ameniambia amekuwa stranded kwenye
Karibu sana bwana.
Bwana Mbwaduke, karibu.
si foleni.
Karibu sana. Tuko vizuri?
Hali
Kwema? Bana vipi?
Safi kwema kaka.
Safi mzima?
Karibu sana bwana.
Uko vizuri?
Asante sana.
Karibu bwana.
Asante.
Kennedy sema rudi kulia kidogo.
Ndugu yangu tumelala naye sana saa 8 8 hizi wiki mbili.
Yeah.
Kwa zimemvurugia ratiba.
Akilala sasa hivi yuko hoi.
La.
Pole sana bwana.
Ah, shukran. Poleni na nyinyi pia.
Vipi za huko utokako bwana?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Sijui.
Uzuri kwamba bwana, unajua ukiwa mtaalamu hata usipokuwa kwenye eneo husika watu wanakuzungumzia. Ulikuwa haupo lakini tulikuwa tunakuzungumzia kaka. Karibu sana. Edo, unaweza ukaendelea.
Asante sana. Yeah.
Kujibu swali lako ni kwamba itasaidia watu waelewe baadhi ya misingi. Kwa mfano issue za data, waelewe maandalizi ya studio, waelewe vitu vingi sana. Mtu ujue kuna mtu anakuja hapa anaongea kama yuko maskani eh?
Kabisa.
Yani anaongea kisela tu nini.
Yeah.
Hivyo ndio vitu ambavyo vitablush. Lakini narudia tena kusema knowledge ndio basic yako na haitakuja kufundishwa kwenye chuo chochote.
Yes.
Knowledge ile ya ufahamu wako wa mchezo hautakuja kufundishwa, kwa sababu hiyo ni kitu ambacho tangu ukiwa mdogo umetengeneza interest, una historia ya vitu, unajua, unajua vitu vingi, una uwezo sasa hata kumtambua mchezaji mzuri na weakness zako. Hivyo vitu sidhani kama kuna chuo ambacho kitakuja kufundisha.
Naam.
Watablush, yani watakublush tu kwenye maeneo kama hayo unayosema ya journalism. Lakini hiyo knowledge hiyo
Sasa
Mbwaduke, kwa sababu amefika kaka, hebu tuanze naye moja kwa moja tusikie mtazamo wake.
Baraka, wewe ukimwonaga tu Mbwaduke unamuwahi, unataka kumsalimia.
Unajua kwa sababu gani nimemwahi?
Lakini sasa Kennedy, Uniwie radhi kidogo kabla Mbwaduke hajaanza kuzungumza.
Yes.
Unajua tumekuwa tukipambana sana kuwapata watu upande wa serikali
Yeah.
Yeah.
ili na wenyewe pia watu watufafanulie vizuri.
Yeah.
Lakini bahati nzuri tumempata Ali Mayai Tembele ambaye ni kaimu mkurugenzi wa Baraza la Maendeleo ya Michezo, ila ameniambia ana haraka kidogo, kwa hiyo atazungumza kidogo alafu tutamwacha endelee na shughuli zake. Ali, karibu sana. Habari za Dodoma, na tunakushukuru sana kwa kuungana nasi licha ya majukumu mazito ulionayo ya vikao. Tunataka tu utufafanulie hili jambo ambalo serikali mmekuja nalo la kuanzisha vyuo vya kufundisha uchambuzi wa michezo. Hebu tufafanulie itakuwaje ama lengo ni nini hasa? Ali, unanisikia? Naona mawasiliano hapo bwana yanaleta shida.
Yamekuwa magumu. Network Dodoma.
Sasa network Dodoma bwana inabidi waimarishe kidogo. Sasa tunaweza kuendelea na Mbwaduke kaka wakati tunasubiri.
Bana, nilikuwa nataka nianze na Mbwaduke wakati tunasubiri Almaya kae sawa, kwa sababu tumesikia mtazamo wa Edo.
Ndio.
Natamani pia tusikie mtazamo wa Mbwaduke.
Ndio.
Edo amezungumza nasi na amesema kwa mtazamo wake anavyoona knowledge inaweza kuwa kitu bora zaidi kuliko kuwa na mpango wa aina hii ambao hajasema ni mbaya, amesema ni mzuri, lakini knowledge ndio inafaa zaidi ili kumboresha mchambuzi.
Yeah, ndio. Yeah.
Mtazamo wako ni upi hasa kwenye hili?
Ndio. Kwanza nakubaliana na hilo, japo sidhani kama swali lako nikubali au nikatae, lakini kwanza nakubaliana ni kweli, kwa sababu mwisho wa siku ni maarifa ya mtu aliyeyakusanya kwa namna tofauti tofauti kwenye formal systems, yani kwenye mfumo rasmi, lakini na ule usio rasmi.
Mfumo rasmi?
Ndio.
Sasa na anachozungumza Edo ambacho mimi nakubaliana nacho, huu usio rasmi huu ndo na content nyingi, yani una mambo mengi ambayo yanahusiana pia na uzoefu. Lakini kile ambacho kimeibuka bungeni, nadhani miongoni mwa waungaji mkono wa hoja hiyo ni pamoja na Mheshimiwa Shangazi ambaye ni miongoni mwa wanamichezo.
Yeah.
Inatokana na ukweli kwamba huku tunakuelekea kwenye dunia yetu ya tatu, dunia nzima tuseme, na hususan Tanzania, michezo kama mpira wa miguu unaajiri watu wengi sana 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 kwa ajira rasmi na zisizo rasmi. Lakini ni michezo hususan mpira wa miguu una hisia sana, hisia kali kali kama unavyoona vile watu kwenye ideology zao mbalimbali kama dini na vyama vya siasa.
Yeah.
Mpira vivyo hivyo.
Una wazimu wake.
Yes. Mpira una uwezo kuunganisha watu, mifano iko mingi ikiwemo kule Ivory Coast kwa Didier Drogba.
Yeah.
Yeah.
Tangu 2010 Ivory Coast ni nchi imetulia kabisa.
Ndio.
Chanzo chake ni mpira wa miguu na ni initiatives, ni jitihada za mtu mmoja anaitwa Didier Drogba.
Mpira wa miguu. Didier Drogba.
Kutumia influence yake katika mpira wa miguu aliunganisha pande mbili.
Na ikarejesha amani.
Yeah.
Yes.
Laurent Gbagbo na Alassane Ouattara.
Kabisa. Mpaka sasa Ivory Coast ni miongoni mwa nchi ambazo zinafanya vizuri sana. Baadhi ya ripoti zinaonyesha GDP yake iko around 8% per year kwa mwaka.
Naam.
Ni kwa sababu chanzo chake ni mpira wa miguu. Sasa vivyo hivyo mpira wa miguu ulivyokuwa na uwezo wa kuunganisha watu ukaleta amani, kinyume chake unaweza vile vile.
Yeah.
Yeah.
Ukatibua mipango.
Yes. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni very sensitive, very delicate, ni kitu chechefu. Yaani ukikishika vibaya, ukikiendea vibaya,
Kama yai.
Fragile.
Yeah.
kama kinaweza kutuliza amani, maanake kinao uwezo pia wa kuwasha moto.
Yeah.
Sasa kama serikali ina maana ikiona kinachoendelea kupitia Wizara ya Michezo inaguswa, inaona tunafanyaje? Kwa sababu gani? Edo, wewe Kennedy Moses, mimi na wengine ambao tuna fursa za kutokea kwenye vyombo vya habari, tuna watu ukisema unasikika na unaaminika.
Kwenye TV.
Sasa pasipokuwa na weledi, ndo hapa sasa napokuja, inaleta athari. Kwa hiyo unajikuta lazima kuna kitu kiwepo cha kuepusha athari hasi, kwa sababu athari chanya ndio zile tunazizungumza, zipo za kutosha. Mpira wa miguu na michezo una mambo mtambuka ndani ya mpira wa miguu na michezo. Kila mara nataja hii kwa sababu serikali inazungumzia michezo, ila akili haraka haraka inaenda kwenye mpira wa
Yeah.
Inakuja kwenye mpira wa miguu.
miguu, lakini ni michezo.
Ni michezo.
Yeah.
Mbali na kutoa ajira, lakini ni swala mtambuka ndani yake. Wanahitajika madaktari, wanahitajika wanasheria, wanahitajika ma psychologist. Unaona? Kwa hiyo kuna mambo mengi. Sasa inapokuja kwa hawa pundits, wachambuzi, wasipokuwa na misingi ABC ya namna ya kuwasilisha kile walicho nacho, inaweza ikawa na athari. Kwa hiyo unapozungumzia vyuoni, mara nyingi unapewa silaha, weapons. Yaani kama wewe mkulima, sasa unaelekezwa misingi ya kulima vizuri. Wewe tunakujua ni mkulima, jembe unalo. Sasa unalimaje ili tupate matokeo chanya? Kwa sababu usipokuwa na hizi silaha, hizi vifaa hivi vya kulimia vya kimaarifa, Kwenye jamii tunaweza tusipate athari chanya tukapata madhara. Unaweza ukalima vizuri kumbe unapanda bangi. Si mshaelewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo kwa mchambuzi asipopata misingi ile anaweza anatulimia bangi.
Na unadhani misingi inapatikana darasani?
Misingi labda kabla Mbwaduke hajaendelea, anachokisema yeye sasa, hiyo misingi ndio kwa kiasi kikubwa nilishawaambia
Au labda
Yeah.
uchambuzi kama ulivyokuwa utangazaji na mengineyo, uandishi wa habari vinakuja kugongana.
Ipo.
Yes.
Kutana.
Usiwe bias.
Yeah.
Umeelewa eh?
Yeah.
Kuna vitu usiataki personality labda ya mchezaji, yaani hivyo vitu vingi sana.
Minimize harm.
Ndio maana nasema hata wao wakienda shule watajikuta wanarudi kwenye yani
Yeah, yeah. Yeah.
Uandishi.
journalism.
Kwenye yale yale. Sasa labda swali langu kwa Mbwaduke, labda ingekuwa kwa kimombo, swali ingekuwa what does it take for a person to be a good pundit?
Ndio. Yeah.
Yaani nini kinahitajika sasa kwa mtu kuwa mchambuzi mzuri?
Mzuri.
Kwanza kuwa na maarifa mapana ambayo huwa yanapatikana zaidi kwenye kutenda. Hata hawa waandishi tunaosema mara chache sana, yani umetoka chuo pa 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 uchambue.
Ngumu sana.
Lakini yule ambaye ashaenda viwanjani akakava stories, ashaongea yani ile ya jumla na wachezaji mmoja mmoja.
Yeah.
Huyu Edo anamjua Samatta mpaka mengine ambayo hayapo kwenye public.
Yes.
Natulia tu mfano.
Yes.
Au mwingine unakuta sasa ana ziada. Amecheza. Amecheza, amekuwa kwenye dressing room.
Yeah.
Yaani amecheza au amekuwa kocha au amekuwa refa. Hawa wana nafasi kubwa zaidi ya kuwa wachambuzi wazuri.
Exactly.
Kadri unavyoshiriki zaidi, kwa sababu uzoefu huwezi ukaupata chuoni miaka miwili au mwaka mmoja.
Yes.
Na sio tu kwenye michezo, kwenye kada zote. Kule unapewa misingi, afu baadaye ukaiendee vizuri. Umeshaona? Sasa yale yote yale yakishakuwa na uzoefu, lazima pia kuwe na vya ziada ambavyo sasa hivi tunaenda kwenye weledi sasa. Kwa sababu ni swala muhimu sana, tutegemee tu kipaji chako.
Yes.
Kipaji chako na maarifa yako tu uliokota mbalimbali hayatoshi, inabidi upate cha ziada kikubrush ili uwasilishaji wako uwe mzuri, kuepuka moto ule unaotoka kusema awali. Sisi tumeshaelewana vizuri. Umeshaona, kwa sababu msisitizo wake, narudia tena. Unajua michezo hususan mpira wa miguu, kwa kutambua umuhimu wake na unyeti wake dunia nzima, serikali iliyopo madarakani ipo kwenye ilani ya chama chake iliyoingiza madarakani ya 2025.
Yes.
Kwenye sura ya kwanza kabisa, ibara ya 9 kifungu cha ibara ya 8 kifungu cha 9, kuna vifungu pale F Roman 3 hivi inazungumzia umuhimu wa michezo ili kuwezesha Watanzania.
Ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Yes, ilani ya Chama cha Mapinduzi iliyoiweka madarakani inasisitiza, yani swala hili sio ofa tu, ni imeelekezwa serikali ipo madarakani.
Yes.
Hii hapa awamu ya 6 ya Madam President Dr.
Yes.
Samia Suluhu Hassan. Sababu michezo kwa ajili ya kujenga afya, lakini pia kutengeneza fursa za ajira na kipato.
Ndio, ndio.
Umeshaona? Hapa unapozungumzia tu kwa mfano hapa, ndio maana nasema ni nyeti kiasi gani. Unakuta kwenye timu kuna wachezaji 30 wameajiriwa, kuna kocha, technical bench ambayo ili upana wake inatokana na sera ya timu na ukwasi ilio nao na uwezo. Lakini ndani yake upo kuna general secretary, kuna wasemaji, si ndio? Lakini ndani yake ukienda unamkuta kuna Kennedy sasa. Bila mpira manake, si ndio?
Maisha hayaendi.
Yeah.
Kuna wachambuzi. Sasa timu moja tu ya Yanga ukiangalia inayoajiri, hapo bado kuna zile indirect ikienda kucheza, kwa mfano michezo Chamazi, kuna
Yeah.
Yes.
kina mama pale wameenda kuuza vitumbua, ambayo tunazungumzia sasa multiplier effect, yani athari endelevu na mtawanyiko za kiuchumi zitokanazo na shughuli fulani.
Kabisa. Yes.
Kuna watu kama wanaenda kucheza ugenini, kwa mfano wanaenda Mbeya, kuna accommodations. Kwa hiyo athari zake ni pana mno. Sasa mtu anakuja anaongea kabisa.
Ni kubwa. Mbwaduke umegusia hapo kitu cha muhimu sana.
Yeah.
Sasa wakati huu unaligusia hilo, tutaendelea hapo.
Ndio.
Mwenzetu David Wakarungi, tusikie wao wanasema, kwa sababu wao ndo ambao hasa
Tuone mashabiki wa soka nao wanasemaje kuhusu jambo hili.
Yeah.
wamekuwa wakitoa maoni bana, huyu mchambuzi changamoto huyu bana, angalau sasa mtu asikie na wao wanazungumza nini.
Huyu hivi.
Yeah.
Karibu sana Wakarungi, tuambie mashabiki wanazungumza nini hasa kuhusiana na mjadala huu ambao tunao hapa leo.
Shukran sana pamoja mnaendelea kuweka hili swala kinagaubaga, lakini moja kwa moja mimi nipo katika soko la Karume jijini Dar es Salaam hapa na tayari hatamu hapa nchini mchezo wa soka wanaendelea kuzungumza hapa mambo mawili matatu. Jamani, habari ya wakati huu kwa mara nyingine.
Hapo wenyewe anabishana Simba na Yanga.
Ndio. Join hapa ndugu yangu
Eneo hili.
mwenyekiti wa kudumu. Wewe una maoni gani kuhusiana na wachambuzi wa michezo mbalimbali mahususi soka kwenda kusoma ama kwenda chuo?
Asante. Mimi kwanza lazima niangalie protocol za nchi yangu zilivyo, kwa sababu mpira wetu bado uko serikalini zaidi, yani ni walizaa, si ndio? Maana ukiniambia masuala ya kusoma bado inakuwa ni changamoto. Ni bora mpira wangesubiria kwanza ukiachiwa, si ndio? Maana yake hiyo ni kazi rasmi. Hata ukiwaambia watu wakasome utakuwa na mantiki, kwa sababu sasa hivi unaweza kwenda ukasoma ukaja na cheti, ukaenda kuomba kazi ya uchambuzi ukaambiwa bwana, hapana, hatukupokei na cheti, tunataka CV yako. Umepitia redio fulani kuchambua, umechambua sehemu fulani, ndio tunakupa kazi. Tanzania hatuajiriwi ukiwa na cheti official, unaajiriwa ukiwa na uzoefu. Maana yake CV, umefanya wapi, umechambua wapi, umechambua mpaka ukafika hapa. Kwa hiyo hata ukienda kusoma bado kile cheti chako kitakuwa kinakaa nyumbani tu.
Lakini kuna wachambuzi ambao sasa hivi wao wanafanya hizi kazi.
Yeah.
Hao vipi, unadhani waende kusoma ama unaridhika na kiwango chao cha uchambuzi? Unaona hakuna haja ya kusoma kwa sababu maarifa unayo kama mfuatiliaji, kama msikilizaji au mtazamaji.
Asante mtangazaji, mimi ninachoongea ukisikiza sana kina mantiki sana, kwa sababu mpira wetu bado uko mfukoni. Yaani mpira wetu bado haujaachiwa kuwa mpira rasmi, kuwa kazi rasmi. Mpira wetu bado sera.
Lakini kazi rasmi, wakati tunaona watu wameajiriwa na nini na vitu kama hivyo, na makampuni yanafanya biashara na mpira unachezwa na nini na vitu kama hivyo.
Sasa kwa kuchangiana kuna kujaje? Kama kweli kuna watu wanaajiriwa, wanapata hela, kuchangiana kuna kujaje? Changieni timu za taifa zote, kuna kujaje? Kwa hiyo mimi ujumbe wangu naweza kuambia kwamba ile nani, naweza kuambia ile dio cha kufanya wawa wauachie, tukemee kwanza mpira uachiwe, halafu wasomi waende wakasome, ili mtu akija na cheti apate kazi ya kuchambua. Lakini leo kuja katika redio hii hapa, si ndio maana yake? Watakwambia bwana, wewe una CV, umefanya kazi wapi, umechambua wapi, ndio tukupe kazi. Tanzania upewi kazi kama huna CV. Mfano hata hapo kwenye shirikisho la mpira miguu lazima uwe na CV, chama cha mpira cha Tanga, cha Morogoro, TFF.
Asante sana.
Vingi ambapo havipo. Kwa hiyo mimi nasema mchambuzi kama anaenda kusoma, aenda kusoma kwa faida yake, kwa ajili ya mpira baadaye kama utaachiwa. Lakini kwa sasa haina haja ya kwenda kusoma, waendelee mara za papo kwa papo. Kuna maneno mengi mengi ya ujanja ujanja na watu wanapata ugali. Kwa hiyo tuendelee hivi hivi kwanza.
Shukrani sana. Na mwingine hapa, ndugu yangu pale kula zake afro fulani hivi. Ndio. Maoni gani? Wachambuzi waingie kusoma huko vyuoni na vitu kama hivyo ama ni vipi?
Ndugu mchambuzi, kwa sasa hivi mambo mengi, hata kipaji, uwezo, kila kitu kinakwenda kwa vigezo. Unaona? Wengi wanajua kuchambua na nini, lakini mwisho wa siku unapokuwa umekwenda shule unajua unapochambua matamshi nini, maana kuna unakuta mchambuzi anaweza kaa na uwezo wa kuchambua, lakini kuna vitu anakosea kutokana na elimu. Lakini mtu anapokuwa amekwenda kusoma basi nakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi naona elimu pia ina umuhimu kwa sababu mambo mengi sasa hivi yanaendeshwa kwa elimu. Sasa hivi sio kizamani kwamba ukiwa una kipaji una uwezo basi. Kwa hiyo sasa hivi mimi naona elimu ina msingi mkubwa.
Asante sana, tumepata maoni yake. Mwingine ndugu yetu hapo. Habari ya wakati huu?
Da, bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unaitwa nani? Nabii wa soka. Kuna watu msiri nabii wa soka.
Mpira wa Tanzania yaani ni kichaka kikubwa sana, ambapo kwenye hicho kichaka kilikuwa kinatakiwa mtu apige moto hicho kichaka, alafu kama kutakuwa kuna nyoka au mdudu yoyote aje ndio uje kuukomboa mpira wa Tanzania. Mpira wa Tanzania unaambiwa hata ukiongoza hizo timu kuna level fulani ya elimu uwe nayo. Ukija wachambuzi tunaambiwa wakasome. Sasa wote wanakuja kuusomea mpira wa Tanzania. Hawa wachezaji wenyewe utakuta mtu hajacheza mpira, mchezaji mpira wenyewe ameishia darasa la 7. Sasa mpira tunautengenezea mambo mengi, makorokoro mengi. Hawa wachezaji wenyewe hawana hivyo vitu.
Lakini swala la uchambuzi la uchambuaji aliangalii tu mpira. Kuna mchezo wa ndondi, kuna upande wa mchezo wa netball, kuna basketball, mchezo wa kikapu na vitu vyote hivi. Huoni kwamba vinahitaji watu walau kuwa na maarifa ili anapochambua ajue kuna misingi, kanuni fulani ili walau asipotoshe kwa namna moja ama nyingine?
Unajua kuna baadhi ya wachambuzi sasa hivi washakuwa maarufu, tukisema radio, ukija ukiwaangalia na hawa wachambuzi wenyewe hawajakwenda shule, lakini kuna viondo vyao wanavyovitia kwenye kuchambua mpira.
Usiwataje.
Unaona yes, kuna baadhi ya watu wanakuwa na talent, uwezo mkubwa waliokuwa wamejaliwa na Mwenyezi Mungu. Sasa ukiweka hapa kwamba level fulani ya elimu hawa wachambuzi wawepo, hawa watu wengine mkubwa tutawaondoa. Mfano, hata ukija kwenye mpira wenyewe wa miguu, kuna baadhi ya wachezaji waliokuwa maarufu kwenye soka hawajakwenda shule. Kwa sisi hapa Fulani vya elimu ili mradi kuja kuufanya mpira wenyewe. Hasa ni watu wenye elimu fulani. Mwenye mpira wake asilimia kubwa ni mtu anaokula mlo mmoja, ni mtu aliyokuwa kwenye maisha ya duni, hawa ndio wenye mpira wake. Lakini tunautengenezea maneno mengi, vitu vingi, elimu, uchambuzi nawe awe na elimu. Sasa kama mchambuzi awe na elimu, level ya kuongoza timu atakuwa mtu wa design gani? Hapo TFF atakuwa mtu wa design gani? Tunaokwenda kumuongoza kumtengenezea vikorombwezo vyote, yeye mwenyewe hajacheza mpira. Wewe huoni kwamba mpira huu kwamba tunautengenezea matatizo yaliyokuwa yako mengi? Mpira uachiwe mtu mwenye uwezo wake akafanye kazi sehemu yote. Kama mimi nabii, ukienda kwenye mitandao na atendi sana timu ya taifa ya Tanzania nimepiga, lakini ukiniangalia sijakwenda hata darasa moja.
Asante sana nabii wa soka. Ndio tupate maoni ya ndugu mwingine.
Safi sana. Bwana kutoka Coffee Center.
Okay. Mbwana, ndio karibu sana Mbwana.
Nimekaribia. Kusoma ni muhimu. Kusoma ni muhimu kama tunavyoona wenzetu wanavyochambua mpira kombe la dunia kule. Nimemwona Gianni Asamoah. Yule ashakuwa mchambuzi, alikuwa anacheza mpira nafikiri. Kwa hiyo kusoma ni muhimu kwa sababu akisoma kesho kutwa tunaweza tukakuta huko kwenye kombe la dunia, CAF Champions League kule tunawaona kule. Kwa hiyo kusoma ni muhimu, kila kitu sasa hivi ni elimu. Kwa hiyo mimi napendekeza wachambuzi wakasome. Mimi naishia hapo.
Ndio unavyosema wakasome. Kwa sasa hivi unavyokuwa unasikiliza vyombo mbalimbali, unakuwa hauridhishwi na kiwango chao cha kuchambua, unadhani shule inakosekana kwa namna moja ama nyingine?
Kuna vionjo tunavikosa kwa maana ya kusoma, hawajasoma. Lakini endapo atasoma ndio tutaona vitu vingi kiuchambuzi. Lakini kwa sasa hivi mimi nasema wachambuzi wakasome kwa maana tuone vitu vingi zaidi. Na sasa hivi inaonekana mpira wetu unaendelea, unaanza kukua. Kwa maana kwa mtu aliona kama hili, kaliona kiusomi zaidi. Ndio maana watu wanasema mukasome. Mimi
Shukrani sana Mbwana. Bila shaka umeweza kuwasikia wachangiaji kadhaa hapa, huku wakiendelea kupata gahawa taratibu na kila mtu yake na kipi kuwasikia hapa. Na kama unavyofahamu michezo yote, iwe ni mchezo wa kikapu, mchezo wa soka, mchezo si wa ufukweni kote, au mchezo muhimu kama shabiki anakosekana. Kwa hiyo maoni ya mashabiki hapa walau yanatoa mwanga na taswira fulani juu ya kile wanachokifikiria kuhusiana na mchezo huu, kwani wao ndio wadau wakubwa na muhimu haswa. Mimi ni David Wakarungi kutoka Karume hapa. Sina la ziada zaidi ya kuja na gawa huko studio.
Sawa sawa. Na Devi amezungumza vizuri kwamba sauti za mashabiki ni muhimu sana. Ndio maana tumepata wakati mgumu kusitisha, licha ya kwamba ilikuwa na katakata, lakini tukaona tulazimishe hivyo hivyo walau tuwasikie wana maoni gani kuhusiana na lakini unachokiona Edo, kwa sababu kimsingi Tanzania naiona kati ya nchi ambazo wananchi wake wengi wanapenda mpira wa miguu na
Yeah. Yeah.
Yeah.
wanapenda michezo. Ndio maana hata hivi karibuni pia mashabiki wa Simba walikuwa mashabiki bora wa
Yeah.
African
African Super League.
Yeah.
Football League.
Yeah.
Na hii inaonyesha kwamba mashabiki wanapenda sana kuwafuatilia. Sasa hawa wana nafasi gani katika kuinfluence kiwango chenu cha uchambuzi wa michezo?
Wana nafasi kubwa sana kwa sababu kwa namna moja au nyingine huu ni mchezo wa passion, wa emotions.
Yeah.
Inabidi mtu aeleze watu ukweli, usibahatishe kwa sababu unaweza ukaleta taharuki.
Ndio.
Kabisa.
Kwa hiyo inabidi ujinoe kwa kiasi kikubwa. Mimi nasema uwasilishwaji wa hii issue ndio maana umekuja kuleta mgongano kidogo. Hauwezi kumfundisha mtu uchambuzi, unaweza kumfundisha mtu misingi
Ya uchambuzi.
Misingi ya uchambuzi.
ya uchambuzi.
Yeah.
Ndio maana nimesema Mbwaduke alivyokuja hapa unamuona kabisa anaongea sense. Hajawahi kusomea uchambuzi. Inawezekana angeshindwa namna ya uwasilishaji au angewasilisha kisera. Unajua ile kama yuko mtaani. Hilo ndilo tatizo kubwa.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu hata yule anayesema pale mwishoni anasema kwamba watu tupate vitu vingi wakasome. Hapana. Wakusanye knowledge. Hata kuna vijana sasa hivi kuna anakueleza matatizo ya Messi pamoja na ubora wake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hajafundishwa chochote. Kwa hiyo yule tumuelekeze namna sasa ya kuwa mwasilishaji
Mzuri.
Vizuri, yeah.
mzuri na mwenye maadili.
Yeah.
Lakini hauwezi kwenda huko chuoni ukafundishwa, narudia tena, Ujue miscommunication kati ya Saliba na kipa wake, ujue kwamba hawa sasa hivi hivyo vitu vyote inabidi uwe na ujanja wako na akili zako za kutambua, na
Yeah.
Yeah.
ukipresent watu unaona ila huyu jamaa anasema kweli.
Ukuvinoa kuweza
Yeah.
Na ndio mwanzo wa uchambuzi unaanzia kwenye
ana hoja.
Yeah.
kijiwe chako cha kahawa. Umeelewa? Lakini misingi itakayokuja kufundishwa huko asije, maana ukisema hivyo utabidi uanze kumfundisha mpira. Hakuna muda wa kumfundisha mpira mtu wala knowledge.
Mwisho mmoja baada ya mwingine.
Yeah.
Si una mtu namna ya kumwelekeza presentation ya hiki inabidi kiende hivi na plus vile vile bwana.
Iko hivi.
Mwingine anaweza akabase kwenye data kama Mbwaduke,
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
mwingine akawa anajua namna gani pale uwanjani nijue namna vitu fulani.
Tactical.
Ufundi.
Hata wachambuzi hutofautiana ingawa wote ni hodari.
Yeah. Yeah.
Mimi siwezi data kama Mbwaduke.
Kila mtu ana vionjo vyake.
Umeelewa? Siwezi kama siwezi.
Sawa sawa.
Ni ukweli kabisa.
Sawa sawa.
Nimefanya hiyo kazi kwa muda mrefu, lakini siwezi kama kushika kufanya. Sasa mimi bwana, engo yangu kubwa itakuwa hii.
Ni kama wachezaji, kuna mmoja anakuwa na vitu mambo mengi miguuni, mwingine
Sawa sawa.
Mwingine anaweza hiki,
tu hataki mambo mengi, akichukua anapiga
Yeah.
mwingine anaweza hiki,
pasi kwa usahihi.
Yeah.
mwingine anaweza of course.
Mchanganyiko wake ndo yeah, yeah. Ni kweli.
Hivyo inatokana na mwenyewe jinsi unavyojenga tangu ukiwa una interest zako.
Unaanza
Ila baadaye ambacho ni cha ulazima ambacho namuunga mkono naibu waziri ni hiyo kunolewa kwenye vitu vya discipline.
Ni kweli. Yeah.
vitu vya msingi. Hapo hapo kwenye vitu vya msingi na discipline.
Yes. Yeah.
Unajua ukifuatilia mpira wa miguu, amezungumza Mbwaduke.
Yeah.
Historia inavyoonyesha mpira wa miguu ni miongoni mwa maeneo ambayo ni nyeti zaidi na yanahitaji umakini mkubwa kwenye kuyatazama.
Yeah.
Yeah.
Utakumbuka kuna wakati mechi iliahirishwa, tension ilikuwa kubwa na mambo mengine kama hayo. Hii inaturejesha nyuma zaidi, Edo. Kuna wakati kuna nchi ambazo zilikuwa zimechafuka, hazina amani. Amezungumzia Ivory Coast.
Yeah.
Wachezaji, watu wenye nguvu ya mpira ndio wamekuja kurejesha amani, imesetwa mpaka leo.
Yosetu.
Kuna watu ambao walikuwa hawana umaarufu wowote kwenye nchi zao na mataifa yao, lakini kupitia kukubalika kwenye mpira wakaja kukubalika mpaka kwenye siasa, wakaja kuwa viongozi wa nchi.
Yeah.
Ni kama mpira wa miguu umekuja kuwa kitu ambacho kimeonekana kina influence na nguvu kubwa sana na kinahitaji umakini wa kutazama wa hali ya juu.
Yeah.
Pengine ndio maana serikali imekuja na mpango wa kuona ni kwa namna gani tunaweza tukakirasimisha.
Yeah.
Niko sahihi nikisema hivyo?
Uko sahihi, uko sahihi. Na mimi naamini kauli moja au mbili zinaweza zikapotosha kila kitu.
Kabisa.
Kwa mfano nimekaa hapa nasema Simba anabebwa.
Kabisa. Ay.
Sijui umeelewa eh? Simba anabebwa.
Very strong. Yeah, yeah.
Very strong kabisa. Sasa yani Simba anabebwa.
Bila ushahidi.
Sasa kwa mfano mimi nikiwa mwalimu wa kuambia wachambuzi namna gani ya kuongea, nasema mwamuzi pale sina uhakika kama amekiona au anakijua kitu alicho, au igusi timu na kulazimisha moja kwa moja anabebwa.
Yeah.
Inabidi umjaje referee na poor performance yake.
Ya kwenye mchezo.
Lakini kusema Simba anabebwa, hiyo
Yeah.
Na wewe ni mchambuzi.
Kwa sababu timu kama timu haihusiki na maamuzi ya mwamuzi.
tayari hiyo tayari. Sasa hivyo ndio vitu ambavyo inabidi wachambuzi waje waelekezwe namna ya kuwasilisha wakati mwingine, kwa sababu ndio hiyo unasema mambo yanazua taharuki.
Uwasilishaji.
Na inaweza ikawa ni fainali Simba na Yanga wamefika pale, mchambuzi anasema Simba kabebwa, huku mtaani anawaambia hata yeye ukasema wale unaona wale walikuwa wanakunywa kahawa wale pale.
Yeah, yeah, ni kweli.
Taharuki kubwa, migogoro ambayo inakwenda inakuzwa hata kiinchi. Mimi nakwambia serikali wanaipenda sana Simba, ujapo ushaleta kwenye siasa.
Yeah.
Sijui kama unaelewa vizuri.
Na kuna yale mambo ya
Nahatarisha amani.
Kwa kauli yako moja tu.
Ni kweli. Ni kweli.
na kuna yale mambo ya labda mchambuzi anaitabiria jambo fulani timu kwamba sioni labda anahitaji timu fulani ikifika labda nusu finali.
Itabidi ajustify.
Alafu sasa
Sasa anaweza akaja kwenye namba.
Yeah, akajustify.
Anaweza akaja kwenye namba za Mbwaduke.
Ni kweli.
Akasema jamaa kila mechi wameruhusu mabao matatu.
Yeah. Kwa ninavyoona, lakini
Wakiendelea hivi,
wakiendelea hivi
maoni.
sioni, of course.
Yeah.
Mchambuzi anaruhusiwa.
lakini inabidi afafanue labda kama watabadilika wabadilishe hichi na hichi na hichi, sio?
Yeah.
Exactly. Na anaruhusiwa kweli kusema hivyo.
Yeah, yeah, yeah.
Yes.
Anaruhusiwa kutokana na numbers ambazo
Ambazo zinamruhusu.
Yeah.
anaziona, na of course sasa unaweza ukashangaa mpira wetu ulivyokuwa ni emotion. Mbwaduke akaleta namba akasema hivi na bado akamwambia wewe Yanga.
Amekuja na namba.
Yeah, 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 yeah.
Nimesema hapo mwanzoni hapo. Yaani sisi tuko very sensitive, mashabiki wetu yani wao wanachotaka kwanza wakuchagulia upande, sio kuangalia fact unazoweka mezani.
Yeah, yeah. Yeah.
Yeah.
Hilo ni tatizo kubwa sana. Kama kuna wanatusikia na wao vile vile wajifunze kuanza kuelewa fact, data na kuelewa mpira wenyewe.
Yeah. Yeah.
Na kukubali kwamba kuna wakati jiwe la gizani linaweza likaikuta timu yangu.
Timu yako exactly.
Yeah.
Kabla tujamaliza Kennedy, labda mimi nina swali la uchokozi kwa Mbwaduke.
Yeah. Yeah.
Ni nini kilikufanya uwe mtu wa data au ulikuwa unatafuta kuwa na, yani kutafuta engo yako ya identity yako eh? Kwa nini uliamua hivyo?
Kwanza wala haikuwa kusudio kwamba mimi sasa ngoja nishike hapa.
Ngoja nishike hapa
Amesema Edo vizuri tu. Huwa inatokea una interest hizo.
Yeah.
Mimi advance soma PGM kwa mfano.
Ndio.
Umeshaona? Mlimani undergraduate soma business administration. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo hivyo vyote hivyo.
UDBS pale.
Kwa hiyo ukija kwenye uandishi Masters yangu nimesoma masuala nani ya mass communication. Kwa hiyo unajikuta kuna mkorogo mkorogo, kuna physics, kuna hesabu.
Lakini mahesabu yako humo ndani.
Kwa hiyo unajikuta unavutika moja. Lakini pili, msingi wa uchambuzi ni nini? Msingi wa uchambuzi ni ku scrutinize performance, yani kutathmini, kuchambua viwango vya ufanisi vya mchezaji mmoja mmoja na timu. Yani msingi wake ndio huo, timu na mchezaji, halafu kawasilisha.
Yes. Yes.
Sasa inategemea na walaji wako. Hapa tunazungumzia wananchi. Kwa hiyo sisi tunapochambua walau mwananchi mpenzi mshabiki wa basket, wa football, wa nini, maana lazima nao ku specialize.
Yeah.
Huwezi kuwa unachambua kila kitu.
Nimewambia hapa.
Usije ukazungumza leo upo kwenye muziki, leo ngumi, wewe sasa ubabaishaji.
Nimewambia hapa. Yeah, huwezi.
Ili mwisho wa siku ujenge hamu pia na huyo shabiki ajue kabisa timu yangu X leo hii inacheza na timu Y, timu hii ina sifa hizi hizi, uimara wake uko huu, udhaifu wake uko huu. Hii sasa kwa mashabiki. Lakini kwenye timu kabisa nako kwenye technical bench tumeenda mbali hivi sasa, timu zetu sasa zimeanza kuajiri wachambuzi, kwa sababu makocha, kwa taarifa yako, wanakuwa ni kama marubani wa ndege, wanaendeshwa na control tower, sio?
Ndio hilo.
Yes.
Wachambuzi ripoti zao wakimpa kocha, ana uwezo kufanya maamuzi kwenye upangaji wake kikosi kulingana.
Based on, yes.
Kwa mfano, nikupe mfano tu. Yanga waenda kucheza na CR Belouizdad.
Yes.
Miongoni mwa small small details, vitu vya kujificha ficha ambavyo wanaibua wachambuzi. CR Belouizdad wa Algeria wale, wakati wanakwenda kucheza, mimi nakumbuka nilizungumza kabla ya mechi, hawa kwa kawaida wanakuvizia dakika 2 plus or minus half time, yani kuelekea dakika 45 za kipindi cha kwanza. Hapa ndo wanakuja kwa wingi, wanaku overload kwenye eneo lako, wanapata bao, kwa sababu kisaikolojia wachezaji wanaona kama sasa hivi mapumziko.
Muda umeisha.
Kwa hiyo dakika 2 plus or minus kuelekea dakika 45, yani baada ya dakika 45, dakika 2 au kabla wanakufunga, au dakika 2 kuelekea dakika 2 plus or minus kuelekea mwisho wa mechi wanafunga mabao asilimia 67.
Yes. Kwa hiyo wanakuwa kama wana relax hivi.
Yani kabla hujaenda mambo ya kiufundi, sijui 442 sijui nini, asilimia 67 Yanga mabao waliofungwa ni
Sasa unajua kuna kitu kimoja.
Ndio, dakika hizo
dakika hizo hizo.
Kuna kitu kimoja ambacho labda nataka niwaeleweshe.
hizo.
Yeah.
Jinsi ambavyo uchambuzi Tanzania umeevolve. Alianza Dr. Liki Abdallah. Na Dr.
Tumalizie Edo.
Liki, oh, of course kwa haraka haraka alibase sana kwenye historia ya mji ule, uwanja, sijui umetumia gharama kiasi gani.
Yeah.
Tukaja wakina sisi na wakina Shafii tukaurudisha uchambuzi uwanjani.
Yeah.
Alafu sasa baada ya hapo umeendelea, wakina Mbwaduke wanakuja na data,
Data.
Sawa sawa.
wakina Anwar Binde, umeelewa?
Sawa sawa.
Lakini kuna wengine wanachambua kama makocha wakina George Ambangile.
Yes.
Kwa hiyo tacticals nini umekatwa katwa
Tactical. Kwa mchanganyiko.
Yes.
katika staili tofauti, ni
Maeneo tofauti.
Kwa hiyo kila mtu ana nani yake kabisa.
kutokana na knowledge ya mtu alivyokuwa very interested na
Yeah. Na bahati mbaya kwa mvuto uliopo sasa ndani yake sasa ndio hii sasa naona imesukuma hata serikali kuona lazima waingize walau hata kwenye kozi, kwa sababu waandishi ndio wengi.
Sasa sikutakuwa na uniformity sasa, tuna wasiwasi wangu.
Yaani kuna wengine wanaongea kishabiki sasa. Yaani hawako kwenye tactical, hawako kwenye
Hao popote.
hawako kwenye nini.
data, hawako. Yaani anakuja kukwambia
Au kuna kitu nilikuwa nafikiri au waziunganishe, kwa sababu kwenye uandishi wa habari ambao wanazungumza Edo, kuna PR mle, si ndio hivyo? Kuna Mascom, kuna journalism. Wange specialize hata sports. Wa specialize kwa sababu misingi sipo huko huko.
Kabisa. Kabisa iko huko.
Kwa sababu zile zote tatu ni kama moja, wame specialize tu.
Sasa Kennedy, muda umetuishia, ila kuna swali moja tu la kichokozi la Edo.
Wagawe. Tuko vizuri kaka.
Edo, ukiachana na wewe mwenyewe, ni mchambuzi gani bora kwako hapa Tanzania?
Sasa hilo inanipa shida kwa sababu nimetoka kusema varieties sasa hivi.
Yeah, ni kweli.
Kabla hata Mbwaduke hajafika, si nakumbuka nilikuwa namzungumzia Mbwaduke kuhusu data.
Umemzungumzia sana.
Lakini George Ambangile ananifurahisha tactical.
Yeah, tactical. Yes.
Basi katika kila engo angalau basi.
Kwa hiyo yani of course Mbwaduke mimi nafuatilia sana nani Azam.
Angalau katika kila engo. Kwenye data.
Kwenye data namfuatilia George Ambangile kwenye hii nani ya kawaida. Alafu kuna wengine ni wachambuzi lakini ni wa misimamo ile ya kama nani Jemedali.
Tactical.
Kwa hiyo wana varieties of course nawapenda na napenda jinsi ambavyo nani yenyewe imegrow.
Yeah.
Hii fan yenyewe imegrow mpaka sasa hivi bungeni imekuwa issue.
Na shukrani sana.
Bana, licha ya kuwa fan imegrow, timu letu na ndugu yangu hapa hatuna uhakika na ubingwa.
Nani amekudanganya? Nani amekudanganya?
Mimi binafsi nimeanza kukata tamaa.
Sasa Arsenal mimi ni shabiki, sio mchambuzi.
Anakumbuka kilichotokea last season kwamba waliongoza baadaye
Arsenal inapokuja swala Arsenal mimi sio mchambuzi, ni shabiki.
Sasa ana declare interest.
Nimeamua kabisa kwamba bwana hata ukweli kama nauona na
Yeah. Na kwa taarifa, huwezi kuwa mchambuzi mzuri kama una timu. Isipokuwa tu mbele ya mic una declare interest au yani uhakikishe tu kwamba ushabiki wako usiathiri
yeah.
Uwezo wa
maoni yako.
Lakini isiwe Simba na Yanga kaka.
kubalance.
Ndio, isiyo Simba na Yanga kabisa.
Sio Simba na Yanga.
Itakuwa shughuli.
Lakini ni jambo la msingi sana ile ambalo wanalifanya, kwa sababu ni jambo nyeti sana.
Bwana.
Kauli zetu bila kupata mwongozo sahihi inaweza kuleta yale ambayo tulishazungumza hapo awali.
Ndio. Nawashukuru sana Mbwaduke, asante sana.
Asante sana.
Msingi bwana, mimi ni shabiki yenu. Kwa hiyo Karibuni tena. Nimefurahi pia kuwa na nyie. Edo sio kwenye sports tu, hata kwenye mambo mengine kwa sababu wanafuatilia
Asante sana.
Hisia zangu, hisia yangu inaitwa ile.
vipindi vyetu.
Nyingi na columnist na mambo mengine.
Yeah.
Lakini Mbwaduke kwenye upande wa data nafurahi sana kwa sababu mimi mwenyewe pia napenda data.
Yeah.
Yeah.
Shukran, shukran.
Ndugu yangu Kennedy akipita mtaani kwa naye anaitwa mchambuzi, lakini huyu ni mtangazaji wa mpira.
Yeah.
Afu watu wanashindwa kutofautisha.
Present.
Wanashindwa hilo nalo.
Yeah, wote wanaita wachambuzi.
Wanavuruga, wanaambia mchambuzi.
Lakini hujamwambia Edo kwamba wewe ni ndugu yake, maanake wote kule kule kwenye ubwabwa mwingi.
Ah, lazima.
Tuko vizuri.
South, eh?
Huko huko. Bana, shukrani sana na tunawashukuru sana, tunamshukuru sana mwenzetu David Wakarungi kwa kuzungumza pia na wafuatiliaji wetu, lakini pia wewe ambao ulikuwa unatufuatilia hapa. Tunakamilisha hivyo leo kwa kipekee kabisa tulikuwa tunazungumza kuhusiana na nia ya serikali kuanzisha mitaala au tuseme mafunzo ya uchambuzi wa michezo kwenye vyuo mbalimbali hapa nchini. Tunakamilisha hivyo na tutaendelea na mengine muda si mrefu.